Heshima, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neema ya kipekee kukutana katika siku ya leo kama tulivyo leo chini ya mwavuli wa umoja huu ambao tumekusudia, na kwa kuwa Mungu yuko pamoja na sisi, tuna imani tutafika. Umoja huu ambao umelenga kutafuta mabadiliko ya kweli kwa ajili ya kanisa na taifa letu. Hili ndilo limesababisha sisi wazee tukubali dhamana mliotupatia na kusema ya kwamba tutahakikisha tunasimamia hilo. Vile vile naomba nitoe shukrani za dhati kwa wanahabari wote, vyombo vya habari pamoja na watumishi wa mitandao ya kijamii mliopo nasi hapa, mnaohakikisha ya kwamba chombo hiki kinakwenda viral, kinazidi kuonekana kwenye taifa letu. Ninyi ni daraja la kueneza habari njema na ujumbe wa kiroho hadi kufika mbali zaidi. Mmefanya hivyo katika wakati uliopita, na hata rais alipokuwa akitembea popote pale, tuliendelea kuwa na hizi habari. Huduma yenu ni sehemu ya kuimarisha umoja na kutoa mwanga katika taifa. Mungu awabariki kwa kazi yenu ya umuhimu. Aidha, kwa heshima kubwa mniruhusu wapendwa, kumtambua Balozi Dr. GeorDavie ambaye kimsingi wakati anafanya hii kazi ya kutuunga mkono kwa namna ile ile kama mzee, mimi sikuwepo, nilikuwa nje ya nchi ambako pia nilizungumza juu ya baraza hili. Nimeeleza juu ya baraza kimtandao na hata sasa wanafuatilia. Mzee huyu GeorDavie, daktari huyu ni wa kuombea kwa maombi ya kipekee sana, sio mtu wa kubeza. Ameonyesha moyo wa kipekee kwa kuusimamia umoja huu, kwa kutushika mkono na zaidi kwa kutuwezesha kufikia mikoa mbalimbali ya Tanzania kupitia ujumbe wa kiuamsho. Kuna ujumbe wa kiuamsho tulionao, nguvu kubwa kila mahali. Huu ni ujumbe wa kiuamsho ambao hautaacha nchi hii ikiwa pale ilipokuwa. Jitihada zake ni kielelezo cha uongozi wenye maono na moyo wa kujitoa. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kutambua baadhi ya viongozi wakuu ambao Mungu amewapatia neema, lakini wakiwa na utayari wa kusaidia. Ni wengi nchini, lakini huyu ni wa tofauti. Mungu aendelee kumwinua na kumbariki. Nguvu ya uongozi imara kama dira ya maono ndiyo lengo langu nizungumzie. Na hawa watu wa Mungu wanahitaji kuona jambo kwetu, na katikati yao kuna watu walio na uwezo hata kutuliko sisi, ambapo tunahitaji the spirit of identification and recognition. Tukiwa na huyo roho wa kutambua, tutafika mbali kuliko hapa tulipofikia. Mmenipa nafasi ya kuzungumza. Nitazungumza juu ya nguvu ya uongozi imara kama dira ya maono. Mitume na manabii mmepewa jukumu la kuona mbali, sio jukumu la kuona pesa. Juzi nimesikia watu wanazungumzia habari za milioni 50. Childish. Hiyo sio pesa. Inasikika tu kwa sababu hujawahi kuishika. Lakini sisi wengine bahati nzuri kidogo, hata kama tulizishika zikatoka tena baadaye, lakini tuliwahi kuzishika. Si mseme amina tu watu wa Mungu. Kwa hivyo zinaonekana kuwa kubwa, isiwe mjadala mkubwa. Mjadala tunaokusudia ni kufikia malengo. Nguvu ya uongozi imara kama dira ya maono. Pasipo dira tunatawanyika, Lakini pasipo mshikamano wa maono tunakuwa kama askari waliojitawanya vitani. Kama hatuna dira tunakuwa kama askari ambao wako scattered, tuko scattered katika vita. Lakini tukiwa na dira, tukiwa pamoja, tutakuwa na nguvu kubwa. Pasipo maono watu waacha kujizuia, bali heri yeye aishikaye sheria. Mithali 29 mstari wa 18. Jambo langu la pili, nguvu ya uongozi imara katika kuimarisha umoja. Tumejipanga ndugu zangu, hatulali usiku, na rais tunazungumza naye, tuna uwezo wa kumpigia simu, na baadhi yenu mna uwezo wa kutuambia mambo, tukazungumza na uongozi uliopo na tukajipanga, kwa sababu tumekusudia mema. Nguvu ya uongozi imara katika kuimarisha umoja. Umoja ni zaidi ya jina. Jana tulikuwa tunazungumza juu ya jina. Tubadilishe, tutafute. Lakini umoja tunaozungumzia is more than just a simple name. Ni pumzi ya Mungu neno umoja, sio baraza. Baraza sio pumzi ya Mungu, lakini umoja ni pumzi ya Mungu, the breath of God. Ni pumzi ya Mungu inayotuunganisha. Tukisema umoja ni pumzi ya Mungu inayotuunganisha. Uongozi imara haujengi kwa kauli kali, bali kwa moyo wa unyenyekevu na ushirikiano. Na hiyo kauli sioni kali ikiwa hapa, na hatuwezi tukaenda kwa kauli kali. Tunahitaji moyo wa unyenyekevu na ushirikiano katika umoja huu ambao mimi nawahimiza na nawaomba mshikilie hilo kuliko chochote. Umoja wetu hata katika mitandao tulianza kuweka sawa, na rais aliponiteua mimi pamoja na mwenyekiti akatupatia nafasi ya nidhamu. Tulizungumza na ninyi kirafiki na tukafikia katika hali ya kushikamana. Kwenye hili Mungu awatie nguvu na zidi kuwainua sana. Umoja huu ni chombo cha mabadiliko. Nimepewa nafasi kusema umoja tunaotaka huu ni chombo cha mabadiliko, na kiongozi imara ni kama nahodha anayeshika usukani kuhakikisha meli haipotei kwenye mawimbi ya mwanzo. Na kimsimamo, meli haiwezi ikapotea kama tutakuwa hivyo. Nataka nizidi kuhakikishia, tunawaombea sana na tunataka tuone ya kwamba Mungu anasimama na ninyi. Nitasoma tu kile kitabu cha Zaburi 133:1, nasema, tazama ni kama nini ilivyo vema na kustarehe, yani kwa tafsiri isiyo rasmi sana, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Haya ni mambo ambayo tukikaa pamoja kwa umoja, when you think there are some things you need to tackle and they're very hard, you need to ask, please friendly do it. Fanya kirafiki, zungumza kirafiki. Sisi manabii na mitume, mimi ni nabii, mimi ni mtume, japo nina jina la uaskofu ndio, lakini mimi ni mtume. Na Mungu amenijalia na makanisa mengi kiasi nchini na zaidi ya makanisa 150 na mengine yamejengwa properly. Mungu amenipa huduma DRC Congo, Malawi, nilikuwa Switzerland, nimeacha makanisa ya kwetu, nimekuwa South Dakota, sijivuni. Lakini nataka kusema tu ya kwamba huyo Mungu aliyeniinua ndiye ana uwezo wa kumuinua mwingine aliyeketi pamoja na sisi. Kwa hivyo tunahitaji tushikamane. Jambo la tatu, nguvu ya uongozi imara katika kuweka misingi ya haki na heshima. Ndio maana kiongozi atuchague ili tusaidie kuweka taratibu hizi za misingi ya haki na heshima. Na tukiangalia hilo tukalisimamia, tutakuwa vizuri. Nafikiri kwingine kule walianza vizuri, lakini kuna kauchovu fulani kalifika. Sisi hapa tulipo ni kitu tunachokiota kila wakati, ndio ndoto tunayoimba. Kiongozi wa kweli hawezi kujenga umoja wa kupendelea baadhi na kudharau wengine. Tuko very sensitive, hatutaruhusu hili, na kiongozi tuliye naye ni Mtu mahiri, mtume na manabii wote ni sauti ya Mungu kwa taifa. Ndio maana niliwaambia jana kwamba tumepewa taifa. Na leo nataka niwathibitishie kwa hotuba yangu fupi ambayo najua kwamba pengine nisizungumze tena. Heshima na kutambua thamani ya kila mmoja wetu ni lengo letu. Una kanisa dogo, una kanisa kubwa, haujasajili, so long as that thing, the burden is in your heart, ndani yako kuna mzigo. We need to identify that and recognize it. Tusaidie kutambua. Tukishaliona hilo, rais wetu ni mtu jasiri, nimsemee kidogo ana upenyo, nimsemee tena ana maono, lakini anakubalika. Tukimuunga mkono, tukasimama naye, tukawimba wimbo mmoja pamoja na yeye. Kama kuku alikubali akaenda akamuunga mkono, mimi ni nani? Na baada ya kuondoka njiwa naye akaja, sijui ni njiwa, sijui alikuwa ndege gani, naye akaja akaunga mkono. Who is myself? I think I need to humble myself as well and see the will of God in this. Mitume na manabii, nguvu kubwa. Hata hapo ulipoketi, nguvu kubwa ianze na wewe. Na jioni hii tutampatia nafasi ya kuzungumza. Sisi wote ni wazungumzaji, lakini tutamwachia nafasi ya kuzungumza, ambapo kila alichokiweka Mungu ndani yake kitafanya kazi. Kiongozi wa kweli hawezi kujenga umoja wa kupendelea, na huyu hana, amekuwa hivyo. Katika kitabu cha Mika 6 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba mambo haya yamekuonyeshwa, kama sikosei, mwanadamu, yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki. Bwana anataka nini kwako ila wewe nabii ni kutenda wema kwako, yani kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Jingine la kumalizia kama nikielekea, nguvu ya uongozi imara katika kuleta mabadiliko. Tunataka mabadiliko. Mmesikia wengine kule wakizungumza mabadiliko, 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 mabadiliko. Hiyo ni taswira, kivuli cha kweli kanisani na kwenye madhabahu. Ukisikia ulimwengu unazungumza wanataka mabadiliko, wanataka mabadiliko, wanataka mabadiliko, that's just a shade, just a shadow of a true object. And we are the true object. Sisi ndio chombo kamili. Hivyo ni vivuli tu. Nguvu ya uongozi imara katika kuleta mabadiliko. Mabadiliko yanayotafutwa si ya kisiasa pekee. Nchi nzima leo tunaangalia Nepal. People are outside. They're rioting, they're protesting. Why? They need a change. And this must start in the house of God. It must start with us. We are just not a people. We are human resourceful for God's kingdom building. Lazima tuwe pamoja sasa, tumsikilize kiongozi. Mimi namzidi umri mbali sana, lakini namheshimu mno, kwa sababu naamini kuna makusudi ambayo Mungu ameweka ndani yake yanayohitaji my ability and understanding to embrace what he has, not for my benefit, but for the well-being of the kingdom of God building. Mheshimiwa Rais, kama kuna watu wanaokuambia wakiwa na moyo wa kukupima, mimi simo. Mimi sikupimi. Na jambo hili nataka tuliweke kwa pamoja, tuweke mawazo yetu kwa pamoja. Rais aliponiambia kwamba utazungumza, niliwaza nitasema nini? Nitawaambia watu wake ambao Mungu amempatia nini. Taifa linapogeuka kwa maadili ya kiroho, Hata mifumo mingine hupona. Tamkeni neno mfumo. Kuna mifumo inayopona. Hiyo inapona pia sisi tukipona. Kiongozi imara hutambua kwamba mabadiliko ya kweli huanza madhabahuni kabla hayajafika Ikulu. Yanaanzia madhabahuni. And I want to tell you without fear, I believe God has a reason for us. Hatukuja tu hapa kufanya haya. Let me tell you, I'm a busy man, but I'm here. Mpaka tuamue kuja hapa na watumishi wa Mungu wengine kama kina Joe Davy watoe nafasi zao na fedha zao kutuunga mkono. Mungu awaguse wengine, bado wapo matajiri waliopewa fedha, watumishi wa Mungu waone chombo hiki kama chao, kama huyo mzee alivyofanya hivyo. Warumi 12 mstari wa pili itakuwa hitimisho. Nanyi msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Nguvu ya uongozi imara katika kuunda miundo ya kudumu ni muhimu. Uongozi wa kinabii kama chachu ya taifa. Namalizia. Uongozi wa kinabii kama chachu, sio uongozi wa huduma tatu. Tumekaa hapa tumepewa huduma ngapi? Simjibu jamani. Mababa zetu wamebaki na huduma ngapi? Tatu. Sisi tunazo zote. Msijidharau, msijione wa kawaida. Uongozi wa kinabii kama chachu ya taifa. Mitume na manabii hawajaitwa tu kusimama madhabahuni, bali pia kuwa sauti ya kinabii kwa taifa letu la Tanzania. Uongozi wetu lazima uwe na maono. Kama tumepewa huo wajibu, lazima uongozi wetu uwe na maono unaoona mbali kuliko wengine, kuliko wengine, unaotahadharisha, unaotuliza mioyo, unaoongoza taifa kwenye njia ya haki. Tutarajia tuone tukitoka hapa hilo likifanyika. Hitimisho. Ndugu zangu wapendwa, nguvu ya uongozi imara katika umoja huu ni zaidi ya nguvu ya kawaida kitaifa. Tukishikamana, tukiheshimiana. This is my request now. Tukishikamana, tukiheshimiana, tukiongozwa na Roho wa Mungu, tutakuwa chachu ya mabadiliko ambayo historia ya taifa letu la Tanzania haitafuta katika kumbukumbu zake. Mimi na wewe tumeitwa kuwa mashahidi wa wakati huu, sio wapinzani wa wakati huu. Baba, ninaomba tuwe mashahidi wa wakati huu, sio wanasiasa wa kuuliza a lot of questions of which some of them you cannot properly answer. I do not come here to interrogate you. It's not my duty. Kazi yangu ni kupima kweli iliyopo. Ndio yangu inakuwa ndio. And I beg you, I invite you in the same arena, trusting one another. Kama mnakubaliana na mimi, nisikie amina ya nguvu. Mheshimiwa, nimepewa amina ya nguvu. Naomba tusimame imara, tusiachilie umoja, bali tuutunze na kuupigania. Yupo kiongozi mmoja hapa alinishangaza siku moja, mheshimiwa, uniruhusu nimseme. Anatoka Arusha. Haitwa alikuwa amekaa pale. Nani yule? Napenda nguo kubwa kubwa. Mtumishi wa Mungu Ernest ni mtu wa tofauti sana. Tulikuwa naye kule Mwanza wakati tumekuja. Ana sifa sifa, sisemi umpatie umkumbuke, sijasema hivyo mheshimiwa.
Nisije nikawa natoa maelekezo. Lakini napenda watu kama wale. A humble guy alipoona tumekwama watu wa Mwanza kwenye maeneo fulani, aliingia mfukoni akaanza kutusaidia wakati ni wa mbali. Hakutudhihaki. Kama sitamshukuru nani atamshukuru? Si mniruhusu niseme asante kwa ajili yake. We need such people. Mheshimiwa, hata ukimkumbuka kwenye nafasi zingine huko sio vibaya. Si habari imefika. Naomba tusimame imara, tusiache umoja, bali tuutunze kwa kupigania. Aliupigania ule umoja, ameupigania ule umoja. Mungu abariki Tanzania. Mungu ibariki au bariki umoja wa mitume na manabii. Mungu abariki wanahabari na vyombo vyote vya habari. Kwa ukweli narudia, Mungu aendelee kumuinua Balozi Daktari GeorDavie kwa utumishi wake wa kipekee. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Walionielewa wamepiga makofi. Moja ya sifa ya kiongozi ni kukubali kwamba aliyetangulia kuongea ametosha. Niliwahi kuitwa pale Uganda, huwa kuna posters zinatengenezwa, mtaa wahubiri wamepangwa kama 20 kwenye posters moja. Na Uganda nafikiri wao ndio walianza sana hiyo kitu. Mnaitwa mahali kwenye posters moja mko kama 20, yani wote ni wahubiri kwenye mkutano mmoja. Nilipoona hivyo nilichelewa. Sababu kwanza nilishindwa kuelewa. Sisi tunaenda kuhubiri, tunagawanaje? Lengo ni nini? So anayehubiriwa ni mtu yule yule. So mtu utampa marathon ya kushika mhubiri na yule. Nilichelewa kama siku 3. Nilipofika ile angalau nikute kuna wengine wameshapata kibali, waendelee hao. Kwa sababu si lengo ni kumtengeneza mtu afae kwa ufalme. Walipofika nikakuta wengi wameenda, nikakuta sasa nilipofika nikagundua wamekusudia mimi ndio niwe mhubiri mkuu pale, na wale wengine wanapewa dakika tano tano wanaziita marathon. Namba mhubiri dakika 5 ili kwa kibizani tu. Sikupenda. Moyo wangu unapenda ku appreciate mwingine. Kwa hiyo nitaanza kuzungumza kwa ufupi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Umoja wa Makanisa ya Kitume ya Kinabii Tanzania, na nishukuru kabineti nzima na kipekee nishukuru Katibu wa Nidhamu na Maadili Taifa, umeweka msingi mzuri ambao unapaswa kufuatwa. Nikushukuru sana kwa hotuba yako. Lakini niseme machache tu kwamba sikufanya chochote sana Mheshimiwa Rais, ila wewe ndio ulikuwa unanisaidia nifanye nini baada ya kuona tunakwama na kule safarini ni kugumu. Hilo nitaomba niliweke wazi ili wajifunze kitu. Jambo la kwanza, usifanye bidii kujionyesha wewe una uwezo gani wakati kiongozi aliyoko mbele yako yuko kufanya bidii kufanya kazi ya pamoja. Alipokuwa kwenye ziara, niliona nitumie muda wangu kufuatilia anachofanya ziarani na sikutumia muda wangu kuhangaika na mimi kujionyesha nataka kufanya nini. Haitasaidia sana kwenye umoja huu kama hatutajifunza hilo, kwamba kama tutataka kufanikiwa kwenye umoja huu, kuna wakati lazima tuunganishe nguvu zetu zote kuonyesha aliyoko mbele yetu Anafanya nini, kuliko kila mmoja wetu kuonyesha kwamba yeye ni zaidi ya mwingine. Haitakuwa umoja, haitakuwa umoja. Sasa nilichofanya, Mheshimiwa Rais, niliona siwezi, sijui nifanyaje, lakini ukweli kazi zako ndizo zilizokutetea. Kazi zako. Mimi nilijifanya kama sio mhubiri, nikaanza kukata klipu zile za mahubiri yako kule na unavyoombea mpaka yule mtoto ambaye alikuwa hajatembea tangu kuzaliwa. Sasa mimi nikagundua Mheshimiwa Nabii Mkuu yuko busy sana. Kuna wakati anafanya Zoom za kuhudumia nchi 190 duniani ambazo anadili nazo, hana muda wa kuona mengi. Lakini nikagundua kama nina access ya kufika inbox yake, nikamtumia kitu akakiona, sitatuma kitu cha akiona familia yake. Kunalo baraza, na hilo baraza nalo siwezi kuwakusanya ninyi nitume huko, tunaye kiongozi. Nilikuwa natuma mpaka yule muujiza ulipotokea, nikaruka nikasema huku ngoja nionyeshe. Kwa hivyo nikaonyesha, natuma tu pale, nikituma namwambia Mheshimiwa Rais anapambana huko na yuko peke yake tu. Wakati huo kuna mchango ambao ulipitishwa kwenye group. Nafikiri tu wa kweli wakati mwingine ili tupone. Kuna mchango ulipitishwa kwenye group ili tukuchangie kule unapohangaika. Kama mtakumbuka vizuri, aliyetoa pesa nyingi pale kwa kiwango cha Kitanzania sio cha dunia ni mimi, nilitoa 100,000. Lakini wengine wote zilibakia kwenye pesa nzuri tu nazo, lakini chini ya 100,000. Nzuri sana kwa sababu nacho kilikuwa kiwango chako cha Kitanzania ulichojitahidi. Na tukubaliane kwamba zile fedha hazikuwa nyingi. Na wakati huo ninajua kwamba rais anafika kwenye mkwamo sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nikaamua sasa, ngoja niwe napeleka hii taarifa kuonyesha. Nataka nikufundishe kitu. Ili tufanikiwe kwenye umoja huu, lazima ifike mahali tuanze kutambua walioko mbele yetu na tukubali wanafanya kazi kubwa. Mheshimiwa Rais, ulinisaidia kwa sababu niliona kuna cha kutuma mahali. Uliamua kufanya kazi. Nitakumbuka maneno yako ulioniambia ukienda Kahama. Nina hasira, naenda kufanya kazi, sitadharauliwa tena. Sielezi kwa nini uliniambia hivyo, ila najua kuna mahali ulitokea umekasirika. Na akasema nitakuwa mhubiri mkubwa Tanzania kwa maombi ya wazazi wangu. Nilisema mababa. Nilipeleka hivi kwamba Mheshimiwa Rais anasema, alafu nilitumia lugha kwamba huyu ni kijana lakini anasema anaamini kwa maombi yenu Mheshimiwa Nabii Mkuu atakuwa mhubiri mkubwa wa Tanzania. Nilikuwa naipata hiyo pale. Nikaifikisha hivyo hivyo. Ikafika mahali Mheshimiwa Nabii Mkuu akaanza kuziona zile kazi anazofanya kule. Nabii Mkuu alianza kujiuliza anatumia gharama za nani? Gharama za nani? Naomba nitie mkazo hapo. Tuachane kujadili kile ambacho tumekiona kwa macho. Tuwe wenye fikra pevu zilizopevuka kuyafikiria yale ambayo hatukuyaona kwa macho, lakini yamesababisha matokeo yaliyoko sasa. Mpaka swali linakuja, anafanya hivi kwa gharama za nani? Ni kwamba kuna kazi zimeonekana. Hizo kazi zimefanywa kwa kiwango gani? Ndio pale ambapo katibu anasema kuna milioni ambazo zilikuwa zimepita 48, kuna milioni nyingine ngapi? 60 na zimesomwa, zimepita nyuma, ambazo hizo hakuna anayezioji. Kama vile ambavyo ukienda hotelini ukamnunulia mtu chakula cha 300,000 hawezi kukuuliza, lakini mkikutana na mtu akawapa zawadi ya 100,000 na ukasahau kumgawia ukaondoka, ataenda kusema umemrusha pesa zake bila kukumbuka amekula 300,000 yako. Sijui kama mmeelewa hiyo mfano. Mimi nikikupeleka hotelini nikakununulia chakula cha 300,000 utaona ni kawaida, lakini tunapotoka pale nje akatokea mtu ghafla akatoa 100,000 akatupa tena, nikaipokea mimi. Mimi yule niliyokuwa nimetoa 300,000. Kumbuka hata kama nimeiweka mfukoni yote bado nimepoteza 200,000 na wewe hujapoteza chochote. Lakini utakapoondoka utaondoka kwa moyo mchungu kwamba kwa nini sijakugawia ile 100,000 bila kukumbuka tayari ulishakula 300,000. Mitume na manabii wa Tanzania wana akili kubwa, tuanze kuona mambo makubwa kwamba Mheshimiwa Rais ametumia a lot of money kutoka kwenye resources ambazo hatuzijui. Kuna wakati huo anaposema tulikuwa tunafanya huo mchezo wa kuwazima pale, na unajua sasa yeye anangojea yeye achukua kwenye resources zake Morogoro ili zirudi zikalipe mahali. Wakati huo huo anafanya shughuli ya baraza. Tutoke Morogoro tukiwa na hiyo spirit kwamba kila mmoja anakwenda kutumia resources zake bila kuhangaika na zile ambazo mwingine anatumia. Kwa sababu hiyo tunaweza kulipeleka baraza hili umoja huu mbali kabisa, kwa sababu tutakuwa kwenye spirit ya kujua kwamba ni sisi wenyewe ndio tunajenga kwa resources zetu, na tu appreciate anapotokea mtu akafanya kitu, tu appreciate kwa moyo wa dhati kabisa. Niseme nikimalizia, Mheshimiwa Rais, tuko nyuma yako, tutaendelea kuwa nyuma yako. Sisi kama wazee viongozi waliotuamini tutaendelea kufanya kwa uaminifu. Sisi tunajua kwamba hatunufaiki, hilo tulishalijua. Tunajua kwamba tuna riski. Tuko Morogoro, tuko hapa Dodoma sasa hivi. Kila mmoja wetu amekuja na timu ya watu wanaolala na wanaokula. Lakini unajua kuna mwenzetu hapa tunataka tumjenge ambaye amejileta yeye peke yake, na hilo tuna appreciate sana, tena tunamheshimu mno. Kosa lake ni moja, yeye atataka kutuumiza sisi tuliokuja na timu na kutumia a lot of money na kufikiri kwamba tunanufaika kwa chombo hiki, ndio maana tumekuja hivyo. Kumbe hapana, tunajitoa mpaka kilicho nyumbani. Hakuna mtu ananufaika. Hata sasa tukijitolea milioni 1 tukampa rais wetu hapa, tukampa milioni 1, hajanufaika, maana nyuma ya hiyo milioni 1 ametumia milioni 5 za kwake mwenyewe na hajasema popote. Tukifahamu hili, hata kwenye magrupu yetu ya WhatsApp tutanyamazisha kelele ambazo hazitujengi, zinatubomoa. Nitoe wito kwa waliohudhuria hapa, wewe kanyamazishe kila kelele ambayo haijengi umoja wetu. Ni haki ya kiongozi yote kupata maji ya kunywa mahali, isikusumbue, lakini uwe na hakika kabla ya kunywa hayo maji ya chupa ya 1000 ameshatumia ngapi nyuma yake mpaka afikiwe na hiyo chupa ya maji. Ndio sababu ukitaka kuwaona mtu mpaka alipofika Nabii Joshua R. Mwantyala, mwenyekiti wa umoja huu, ilikuwa najaribu alipopita, ametoka mbali sana akipambana miaka mingi ya kutosha, na bahati ambayo nzuri iliyokuja kugundua, kila kundi alilokaa alichaguliwa yeye kuwa kiongozi. Yaani kama uongozi humfuata yeye. Na watu wa namna hiyo ni hatari, kwa sababu ukipigana naye utajikuta wewe ndio unaanguka, maana yeye tayari ni kiongozi aliyekubalika tangu awali. Anapita. Sasa mtu wa namna hiyo jifunze kwamba hajafika hapa kwa bahati mbaya. Amefika hapa kwa sababu amefight, amepambana kwa namna nyingi sana. Na wewe pambana, kwa sababu Mungu yule yule anayeinua watu atakuinua wewe siku moja. Niwatie moyo wale ambao wanavunjika moyo wakati mwingine kwenye umoja. Niwatie moyo, sio vibaya. Kuna watu wanakutana na mambo yanawakwaza, unavunjika moyo wakati mwingine, lakini nimefurahishwa kuna watu ambao nadhani wamevunjika moyo, wanaanguka, lakini unajikuta wameinuka na wapo kwenye umoja bado. Tufanye hivyo. Tusikubali chochote kitakachotutenganisha, kwa sababu hatima ya taifa la Tanzania iko mikononi mwa mitume na manabii. Na mitume na manabii wao ndio watasababisha siasa safi, uchumi bora, afya nzuri na kila kitu kwenda sawa sawa. Ni kanisa la Tanzania. Kama mitume na manabii watakuwa watu wa kushinda mitandaoni kukosoana, kuwakosoa viongozi, kama discipline inapotea kuanzia kwenye mitume na manabii kukosoa viongozi, how comes kwa mtu ambaye hajaokoka ni raia wa kawaida? Ndio maana watatembea barabarani kuandamana, kwa sababu hiyo ndio spirit kanisa inapanda.
Kwani nani aliyoko Tanzania ambaye sio muumini wa mahali fulani? Si mshirika wa mahali? Si katibu mkuu wa wizara si muumini wa dini mahali? Si waziri si muumini wa mahali fulani? Si hata rais ni muumini wa mahali fulani? Kinachotokea kwa Tanzania ni matokeo ya udhaifu wa mafundisho ya kidini. Ukiona taifa lolote limeingia vitani, maana yake dini imefeli kwanza. Ukiona malumbano yanatokea popote, wana hakika system ya kiroho imefeli. Amezungumza mzee Dr. Ouma hapa. Tuko hapa ili kurudisha discipline ya kanisa. Discipline ya kanisa ikirudi, na ni hii nimalizie kwa msisitizo huu. Hakuna madhabahu nyingine Tanzania ya mitume na manabii isipokuwa hii ya umoja wa makanisa ya kitume na kinabii. Ni hii peke yake. Hakuna. Usifikiri mzee Apostle Dunstan Haule Maboya haoni pa kuelekea. Kila mkutano ahudhurie. Wakati kuna wazee wengine wanamshangaa, usifikiri haelewi ni nini kipo huku. Usifikiri kitu gani kimemshawishi Nabii mkuu Mheshimiwa Daktari John David, balozi wa amani, nini kimemshawishi kuelekea huku na akaweka mpaka na nguvu yake. Lazima ujiongeze, ujue there is something, kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa hapa. Huu umoja, hili kundi sio la kawaida. Hili kundi limebeba hatima, na nataka nikupe, ni swala la muda tu, miaka michache sana, hata taifa la sababu ndivyo naona ni sahihi. Tulia, vumilia. Ikifika wakati wako utanyoosha kwa hizo skills zako, kwa sababu nyenyekea sasa. Kama tukijifunza hiyo, tutampa kiongozi nafasi nzuri ya kufanya yale Mungu ameweka ndani yake, na hiyo spirit itatoka, itakwenda kwenye taifa. Utaona nchi imetulia. Tuache kuivuruga nchi, tuache kuvuruga taifa kutoka madhabahuni. Madhabahu itamke amani, madhabahu itamke shwari kuu, madhabahu itamke mema, alafu hayo mema yatahamia kwenye familia zetu, kisha itaenda kwa mabalozi ya nyumba kumi, itaenda kwa watu wa kata, itaenda mawilayani, mikoani, kisha kwenye taifa, taifa litatulia. Tuna uwezo wa kusema na ikawa tukaunda mema. Tumuonyeshe ushirikiano rais na viongozi wote mahali walipo. Tunaposema kumuonyesha ushirikiano rais, maana yake nini? Maana yake ni kwamba kiongozi wa kanda anayewakilisha rais aonyeshe ushirikiano. Maana yake kiongozi wa mkoa anayewakilisha rais aonyeshe ushirikiano. Maana yake kiongozi wa wilaya anayewakilisha rais aonyeshe ushirikiano, na hivi tutakuwa umoja na Mungu atakuwa katikati yetu. Niseme Mungu awabariki sana. Neema ya Mungu iwe kubwa kwenu. Mungu akawatendee mema. Ulivyokuja Dodoma sivyo utakavyoondoka Dodoma. Neno la hekima, tunayo ajenda mbele inayozungumzia mabadiliko ya uongozi na nini na nini. Huo ni moyo wa rais, hauingiliwi. Ukipata nafasi, umeaminiwa, aminika. Acha kusaliti, acha usaliti wa baraza. Kama uwezi, sema hapa hapa, mmenipa uongozi Mheshimiwa Rais, mimi nimejipanga, nikitoka hapa nikifika nyumbani naenda kusaliti. Katalia hapa hapa tukuache. Usitupunguzie mwendo. Mwendo rais aliyoko nao unatosha kutufikisha kule ambako amekusudia na Mungu. Unatosha. Sasa kama wewe una mwendo wowote, acha kusumbua. Maana mwendo aliyoko nao unatosha. Na sisi tuna imani na yeye. Ukiaminiwa, aminika. Na ukiaminiwa, acha kujionyesha unajua zaidi. Muulize aliyekuweka, unataka nifanye nini? Fuata maelekezo, tutafanikiwa. Na kama hukuaminiwa leo, nenda mimi basi sisemi la kwangu, narudia hili la Dr. Ouma, ni nzuri sana. Utaaminiwa kesho. Tunashindwa mpaka na wanasiasa. Mwanasiasa jina lake linakatwa, anaenda jukwani kumnadi mwenzake.
Anaulizwa kwa nini, ni anasema kwa afya ya chama chetu, kwa afya ya umoja wetu. Unga mkono kila kiongozi atakayetoka Dodoma hapa. Unga mkono hata kama sio wewe. Unajuaje kama nafasi zote zimeangaliwa ni ukakuta nguvu yako ni kubwa sana, sio level hiyo? Bado vumilia, tulia, maana Mungu anakusudi na wewe. Hatutakuwa wote viongozi, watatuongoza wachache, lakini wote tutakuwa kwenye umoja, na umoja huu utatutendea kwa haki. Tukubaliane na kila kitu ambacho Mheshimiwa Rais atakileta kwetu kwenye eneo la uongozi. Tutoke hapa tukashikamane, tukajenge umoja wetu. Kafanyikeni mabalozi, kaongeeni. Naomba kama watatukubali leo tuzime kitu kimoja, Mheshimiwa Rais, kuwauliza viongozi maswali kwenye grupu. Tunajua viongozi wa juu wako humu, so wote waingie kule wafanyeje? Kwa mfano jana tumesoma hapa katiba yote. Mlitaka tuwasomeaje kule kwenye grupu jamani, wana wa Mungu? Si tumesubiri mkutano mkuu? Si mmeisoma wenyewe? Mambo yanaenda kwa taratibu na uzuri. Tunapotoka Dodoma, tutoke na mabadiliko. Magrupu ya umoja ni ya taarifa, sio mahali pa mabaraza ya mashauri. Tusubiri viongozi wataleta taarifa, tuzipokee. Mwende kiongozi kwa nidhamu, muulize hiki sijakielewa, atakuelewesha. Wacha kuanzisha mjadala kwenye grupu wenye lengo la kuvuruga, na hapo hapo wasio na nia njema wanaanza kuscan, wana screenshot yale majadiliano, wanatupa kwingine, wanasema huko moto umewaka. Wapi huko? Kasababisha mabadiliko. Peleka nidhamu kule unakwenda. Sema nimetoka Dodoma, nimejua umoja wetu unakoelekea. Na wewe ukawe balozi wa kila jema na kuimarisha umoja huu. Neema ya Bwana iwe naye, ikawe heri kwenu. Niruhusu nimshukuru mtu mmoja kwa kumtia moyo. Niruhusu, ni ubaguzi. Hata Dr. Ouma alimtaja Nabii Ernest akamsifia. Kuna wakati Apostle Dr. Frida anapambanaga sana. Kuna wakati anakutana na vitu vingine vinamvunja moyo. Lakini huwa yumo hapo hapo, yupo na amekaa mbele yako. Tumpigie makofi Dr. Apostle Frida. Niruhusu Apostle Frida niseme watu wapige tu, hata wakivunjwa moyo mahali hawajaelewa, wabaki kwenye umoja, wasisogee. Na Frida ukimwambia unakosea, anasema samahani sana, sikuwa na lengo lolote baya bini wa umoja huu. Yaani tunataka watu ambao hata akikanyagwa anabakia humo. Tumechoka kuwa na watu wenye nyumba mbili, anaenda kuchokoza nyumba ya jirani kwa makusudi, ili akiitwa pumbavu wewe aende kwake aseme mnafikiri ni hapo peke yake na kaaga. Tumechoka kuwa na watu wa nyumba mbili. Mtu mwenye nyumba moja utamgundua akikuta uchafu pale nje anaufagia ili apate pa kuingia. Apostle Frida, Doctor, wewe ni mfano mmoja wa wengi walioko hapa wa namna hiyo. Lakini kuna mtu mmoja alinyamaza siku nyingi mpaka nikafikiri hayupo. Niruhusu nimtaje jina humu. Alinyamaza mpaka nikasema hayupo. Juzi nikaona amelipa ada na amewasha gari akaweka mafuta, yuko hapa. Sijui kama yuko humu ndani. Mwalimu Lucas yuko hapa? Yuko wapi Mwalimu Lucas? Hayupo hapa ndani. Mwambieni ametajwa kama vile alipotajwa na Ernest akiwa hayupo. Alinyamaza, alinyamaza mpaka tukafikiri hayupo. Alinyamaza kabisa. Tuna watu wa ajabu wanapenda umoja. Yaani hawana pa kwenda. Wanasema kama kina mzee Ouma wamo humu, tuende wapi? Hapa ndipo kwenyewe. Wananyamaza na likija tukio la umoja wapo. Unaona amerusha pesa. Mwalimu Lucas, Mungu ambariki sana. Alikuwa hapa, mfikishie kwamba tume appreciate, tunaheshimu watu kama hawa. Ni jeshi la watu ambao hawana nyumba ya pili, ni hii.
Ikibomoka wataijenga, wataingia msituni, watakata nyasi, wataezeka, nyumba itaendelea. Amani iwe nanyi.